Hapana mama. Mzee. Nilipata mkwaruzo kidogo wakati nakuja nyumbani.
Sasa hebu tuachane na hayo. Ni hivi, umeshaongea na Naomi
Kuhusu nini mzee?
kuhusu kuolewa kwake?
Hapana mzee wangu. Hapana bado.
Sasa nakutuma sasa. Nenda ukaongee naye, umshawishi akubali kuolewa na Mawazo,
Mimi no, sikiliza.
Ah, no, basi basi basi.
Mimi ni mtoto wa kike. Naweza kunywa hii, afu mtoto wa kiume unataka kusema huwezi. No, just try it.
Hapana, tuishie tu hapa. Tuishie tu hapa.
No, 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 no. Ah, baby unaniangusha, please. Now just try it.
Ah, bana, hii inatosha bana Dori.
Kidogo. Just do it for me, please. Uh-huh. Ah, that's my boy. That's my baby. Again. Tena. Yes. There. There. Yes, I. Mm-hmm. Hii sasa.
Mbona chungu?
Jaribu. Si uchungu, is kama juisi tu. Kunywa bana, usiniangushe leo. Usinikwaze please. Kunywa. Umeona sasa hivi umezoea. Tamu kabisa hiyo yani.
kwa sababu mimi najua wewe na yeye mnaweza kusikilizana. Kaa naye, mshawishi kama nilivyosema, mwelewane. Kesho asubuhi nataka nipate jibu sahihi kutoka kwake. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Niseme kwamba ni muhimu aolewe na Mawazo.
Sawa sawa.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa mzee.
Tena waambie kabisa usio kwamba ulikuwa unataka kunijaribu. Mimi ni Dogado.
Yule ni mwanamke tu ambaye nilizaa naye tu. Sina hata issue naye kabisa bibi yangu. Naomba nielewe basi mama yangu. Nielewe mimi nakupenda.
Mimi ndo
Eh? Juliana.
Hivi Dani, sishakwambia uniambie kitu chochote kinachohusiana na maisha yako na usinifiche kitu.
Najua uliniambia kila kitu. Najua masuala yote ambayo ushawahi kuniambia. Lakini hii tatizo ambalo limetokea tu kwa ghafla. Nahakikisha kabisa haitatokea tatizo lingine lolote. Basi simtaki mwanamke. Juliana, nataka niishi na wewe. Nakupenda. Juliana, usiweke basi nguo. Eh? Juliana, usiweke basi nguo. Tukae mimi na wewe Juliana.
Ondoka bibie. Ingia ndani. Yanga tumefika.
Juliana, usiende basi. Juliana.
Wewe nini?
Juliana, hebu niache bana wewe.
Wewe ndio chaguo langu, twende ndani.
Juliana. Wewe nini bwana?
Twende.
Huyu Juliana mbona mchawi mchawi sana? Amezionaje hizi chale, mbona zimejificha? Haitaka kuniharibia huyo. Mawazo, Mawazo. Hawezi kumuoa Naomi. Naomi ni mke wangu.
Nikwambia kijana wangu, yaani hapa hakuna hata jambo langu lolote, yaani kazi yangu ambayo ilishawahi kufeli. Yaani hili nakuthibitishia kabisa kijana wangu. Yaani hapa mimi sishindi kitu. Yaani kinachoshindikana kwangu mimi labda ni kumuumba binadamu tu. Lakini kazi zingine zote wewe hakuna kinachoshindikana.
Kweli.
Na hata hivyo unaposikia kwamba kiboko wa majini wabaya, sio kwamba hao majini mimi ni adui zangu. Hapana, hao mimi ni rafiki zangu.
Na hapa ndo maisha yao, wanaishi hapa kwenye huu mbuyu wa pwani. Nadhani umenielewa.
Sawa mzee, nimekuelewa vizuri sana. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Huyu sasa ndo mganga.
Sikuzani. Sikuzani. Sikuzani.
Ni bwana.
Haya ni mambo gani haya? He, mtazama, mtoto amelala bila hata kuoga. Sidhani kama hata kula amekula huyu mtoto.
Sasa mambo tunaongea kesho asubuhi jamani. Nini shida?
Na pesa sebuleni nini ulichokifanya?
Nani?
Ni mimi Naomi Adrian, naomba nifungulie.
Naomi.
Adrian, naweza kuingia tukazungumza?
Huyu Dr. Halid Maulamba, mbona kiboko namna hii? Yaani mambo ndo yameanza kujipa mapema hii. Naomi leo hakutaka kuingia chumbani kwangu. Ah, Dr. Halid Maulamba kiboko. Ah, karibu Naomi.
Eh?
Dani, mambo ya kawaida tu. Panda kitandani ulale, utaki basi. Mfumo unasumbuana tu sasa hivi.
Karibu.
Adrian, nimeona tu bora nije hapa mara moja ili uweze kunishauri kitu, kwa sababu kiukweli sioni mtu yeyote wa kuzungumza naye hili. Naona kama dunia yote imenitenga.
Na maumivu yanazidi kupangana siku hadi siku. Kufeli, kuchukiwa na baba, kusalitiwa na mtu unayempenda. Imagine sasa hivi nalazimishwa kuolewa na mtu ambaye ana umri sawa kunizaa. Sijui kwa nini babangu ananifanyia hivi. Ni kwa sababu ya kufeli tu mitihani au kuna sababu zingine ambazo mimi sizijui?
Doni, wewe saizi saa ngapi?
Saizi bado mapema sana mpenzi wangu. Kwa nini?
Inabidi niondoke niwahi kwa sababu kesho asubuhi nina kazi kazini.
Usijali mpenzi wangu, tutawahi na kesho utawahi kazini.
No, wewe sikiliza. Yaani Mr. Andrew kanipa onyo kali Mr. Andrew. Kwa hiyo sitamani mistake za hapa na pale ziweze kutokea. Kwa hiyo inabidi niondoke niwahi nyumbani.
Mpenzi wangu, wewe huwezi kufanya mistake yoyote kabisa kwa sababu upo na mimi. Yaani unapaswa uniamini mimi 100%. Sawa?
Nikwambie kitu Dorin.
Yes.
Nakwambia hichi kitu ni siri ambayo sijawahi kumwambia mwanamke hata huyo mmoja.
Naomi, mimi najua baba yako hakuchukii, ila kuna kitu anatamani labda umuonyeshe. Kwa anavyokikosa hicho kitu kwako, anakuchukulia wewe kama mtoto mdogo.
Sasa kitu gani hicho Adrian?
Solution ni moja.
Ipi hiyo?
Mimi naona vile ambavyo nilikuwa nakwambia swala la mimi na wewe kuwa kitu kimoja na kufunga ndoa ilikuwa ni jambo zuri na ni kitu ambacho tukiweza kumwambia mzee kingeweza kukusaidia na kunisaidia mimi pia kuwa mimi na kitu kimoja.
Siri gani?
Yaani mapenzi unanipenda wewe nimewahi kuyapata kwa marehemu mamako tu.
Unajua Adrian, kuna muda maneno yako nilikuwa nayachukulia kama masihara tu, kama utani tu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, naanza kuona kama uko serious na hilo swala.
Naomi, mimi sina masiara Naomi.
Mimi nakupenda kweli. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naamini tukiamua kumwambia mzee hivi na tukamkazania atatuelewa. Kikubwa tusikate tamaa kwenye hili. Kiukweli nakuhitaji. Tumkazanie mpaka mwisho, atakubali tu.
Adrian,
Naomi, please. I love you. I love you so much. Nakupenda sana Naomi.
Adrian, mnanifanya naiona dunia chungu sana kwangu. Sijui kwa nini wanadamu wameniamulia kiasi hiki. Kwa heri Adrian.
Baby, baby,
Mm. Mm.
amka tushafika.
Mm. Mm.
Amka tushafika nyumbani kwako.
Mm.
Nasemaje?
Mm.
Amka tushafika nyumbani kwako.
Ah. Kumbe tumeshafika nyumbani eh?
Tumefika mpenzi wangu.
Ah. Sikia Doli, useme nyumbani kwangu, humu ndani humu sema jahanamu, sema ambayo mwanamke ana makelele makelele, ah, ukiingia ndani makelele.
Dr. Alidi Kiboko. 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 Dr. Alidi Kiboko. Ah! Alidi Mauramba. T T T T T T T T T. Kama Koffi Olomide. Papa. Eh? Wapi Dr. Alidi Mauramba? Woo! Ya, mubuyu ya pwani. Kiboko ya majini. Hey! Hey! Yeah, Papa Mauramba, mutu ya mujazo. Yeah. Mutu ya majini.
Nimeamua kujiua ili nipumzike. Sioni kama nina thamani kwa mtu yoyote yule. Najihisi kama nina mikosi. Baba, nakupenda sana. Nimeamua kumfuata mama. Yeyote yule nilimkosea, naomba nisamehe.
Ushuke ukapumzike. Ukapumzike mapema. Haya, sawa. Sawa eh? Haya. Ngoja.
We Maria Rosa, upendo Rosa. Wewe dereva wewe. Unataka nini?
Babe, taratibu sasa, ushuke taratibu.
Oh,
Njoo.
nishuke nini?
Njoo. Njoo mpenzi wangu.
Nishuke vipi jamani?
Taratibu.
Wewe mbona unanichanganya?
Ah, sikuchanganyi.
Mbona unanichanganya jamani?
Taratibu, taratibu.
Unanipeleka jahanamu huko.
Hapana.
Mwanamke ana maneno, mwanamke ana mdomo, mwanamke mwembamba kama mti.
Ah, sawa, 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 sawa.
Mimi na enjoy.